E bwana, Mwanazoa TV, hii ndo familia pekee ambayo unapata story mbalimbali na mambo mengine yanazidi kwenda. Ukweli ni kwamba tunajua kabisa kuna mambo mengi ambayo huyajui kwenye swala la mapenzi ya Aziz Ki. Aziz Ki bana, yeye tumemwona akiwa na enjoy na mpenzi wake na watu huwa wanazungumza mengi sana kuhusiana na yeye, lakini yote kwa yote kijana yetu amempenda Hamisa Mobetto, binti yetu kabisa. Tukumbuke kuwa Hamisa pia amekuwa mtu anaingia mahusiano makubwa, yani anakuwa na relation na watu wakubwa, watu wenye majina yao. Ukweli ndio huo, tumemwona Rick Ross kutokea pale Marekani moja kwa moja alishawahi date na Mobetto, lakini sio hivyo tu, Diamond Platnumz pia ishawahi pita pale na vitu kama hivyo. Lakini wako wengi sana ambao walienda mbali wakaanza kuzungumza mahusiano na nani na nani na mtangazaji mmoja mkubwa sana ndani ya Tanzania. Lakini yote kwa yote tunajua kabisa kuwa yalikuwa ni maneno, lakini hakudhibitisha kwa sababu wote pia walikuwa ni mabalozi wa mtandao fulani. Lakini ukija kuangalia sasa hivi Yanga wao bana, wana kijana wao anaitwa Aziz Ki, anapiga namba 10 pale. Yeye bana kijana amedata na dada yetu huyo. Sasa sijajua nini ambacho kilisababisha akampenda, lakini kumbuka kuwa ndugu yetu Aziz Ki ana mke, ana mtoto amezaa na Mtanzania pia hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana, mkanganyiko unakuwa ni mwingi. Je, inakuwaje? Mobetto atakubali kuolewa na Muislamu na vitu kama hivyo, Hamisa huyo. Lakini sio hivyo tu, tunajua naye pia kwao kule watu watakubali kwa sababu kuna mambo mengi sana. Kumbuka Stefan Aziz Ki. Sasa maswali yanakuwa mengi, jina la Kikristo huku mwisho la Kiislamu na vitu kama hivyo. Lakini yote kwa yote tunajua kabisa kuwa mixing hiyo inaweza kuzaa kitu kingine ambacho ni kizuri sana. Tukapata kijana wa Kitanzania hapo akasalia hata kwetu, akija kuachana baadaye akasalia kwetu. Sisi ndo tunawaombea waachane tena. Ndo Watanzania tulivyo. Yaani Watanzania mtu akifanya kitu chake cha maendeleo sisi tunaanza kukikatisha tamaa na vitu kama hivyo. Lakini siku ya harusi nasema kuwa itakuwa tarehe 19 ya mwezi huu hapa, lakini siku ya kupeleka mahari tarehe 15. E bwana, lazima tuangae, tushangae kidogo kwa sababu Azizi amekuja faster sana na kasi mno. Tunaona Hamisa yupo ndani masaa 24 hatoki. Juzi kati pia tulisikia tetesi kuwa ndoa ni muda wowote, tunasubiri kuona ndoa itapigwa lini, lakini tarehe 19 ndio tunaiangalia kwa jicho la tatu. Je, inakuwa ni ndoa kweli au la? Kwa sababu Aziz Ki ukimwangalia ana miaka 20 na ngapi hapo. Kwa hiyo ukija kumchukua Hamisa Mobetto anaweza kuwa amekula chuma hicho. Sasa sijajua ni kiki au ni nini, lakini tarehe 15 tarehe ambayo imetolewa rasmi kwa kutolewa mahari kwa Hamisa Mobetto, lakini tarehe 19 bana Hamisa kuvutwa ndani na kuambia welcome here, tufanye kitu fulani ambacho kinafaa bana. Kwa hiyo endelea kuwa mwanafamilia, tutazidi kukusogezea story mbalimbali na mambo mengine yatazidi kuwa bumper to bumper.